Bwana mtazamaji wa Bwigane TV, kama unavyoona hapa ni kutokea katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na hapa unavyoona mvua inazidi kunyesha. Mvua inanyesha na ni mashabiki wa klabu ya soka Simba ambao wako hapa kwa ajili ya mchezo kati ya timu yao dhidi ya Jwaneng Galaxy, mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa hapa kuanzia majira ya saa 1. Bwigane TV tumetia timu hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wewe unafahamu kile ambacho kinaendelea kabla ya mchezo huu na baada ya mchezo huu. Endelea kusalia nasi kwa ajili ya kupata updates mbalimbali na mvua hii, lakini tunasema kwamba mtazamaji wetu ni wa thamani, tunakupa kile kilicho bora kabla ya mchezo na baada ya mchezo huu, Simba dhidi ya Jwaneng Galaxy. Enjoy. Bwana Hasani, mambo vipi?
Mambo poa, mambo safi, mambo mukide, mambo shega.
Mambo shega kama kawaida yako.
Kama kawaida yangu uwanja wa Mkapa mapema sana nishawasili hapa.
Bwana, mapokezi mwitikio tunasema bado sio mkubwa kivile, ni kwa sababu ya muda ama wanasimba imekuwaje?
Mwitikio sio mkubwa sana, kwanza sasa hivi bado mapema, ndio kwanza saa 7. Kwa maana hivi unavyoona watu wengi wanasogea sogea, na mechi yenyewe kama unavyojua ni saa 1 usiku. Watu watajaa, lakini kwa sasa hivi muda bado kidogo, ndio maana unaona kidogo kumepoa poa.
Sawa, matarajio yako na matumaini yako kwa mnyama leo ni kiasi gani?
Matarajio yangu mimi kupata ushindi, sababu hakuna kitu chochote cha kusema Simba wapate zaidi ya ushindi. Hatuhitaji suluhu, hatuhitaji sare, hatuhitaji kufungwa. Yaani sisi Simba leo tunahitaji kushinda tu. Kwa hiyo matarajio yangu na timu ilivyojiandaa vizuri, uongozi wetu umejiandaa vizuri, wanachama pamoja na washabiki nafikiri wamejiandaa kwa hilo, sisi tutapata ushindi leo.
Sawa, pamoja na hivyo Jwaneng Galaxy wana kumbukumbu nzuri katika uwanja huu pale ambapo mlikutana nao mwaka 2021 waliwafanya kitu kibaya. Huenda leo hii rekodi ikajirudia kwa mujibu wa maneno ya kocha wao. Wanasema wao wamekuja kutafuta alama tatu. Wewe unamwambiaje?
Kocha wao lazima aseme hii ni vita, na alishai kutufunga, akashai kutufunga goli 3. Na hii ni vita. Unafikiri kabisa kama sisi sasa hivi timu mbili ambazo zinatuangalia sasa hivi. Tunajiangalia wenyewe na kuna timu ambayo inataka sisi tupoteze, yeye qualify. Kwa maana hiyo lazima aongee hivyo sababu yeye ashai kutufunga tena uwanja huu. Kwa maana hiyo sisi tumejipanga, tuko vizuri kwa ajili ya kulipiza kisasi. Maana hii tunalipiza kisasi na kufuzu kabisa. Kwa hiyo tumejiandaa kwa hilo, tutalipiza kisasi na tutafuzu.
Sawa, pamoja na hivyo mashabiki wengi wamekuwa wakiwa na maoni yao tofauti, ikiwemo wengi wanasema kwamba mabadiliko kwenye kikosi yafanyike, kwa maana ni kama wanataka kumfundisha mwalimu Benchika kazi. Wengine wanasema kwamba wachezaji wabadilishwe kama Saido asiwe anaanza kikosini. Wewe kwa upande wako unasimama wapi Hassan?
Sisi kama washabiki, unajua washabiki wengi sasa hivi wameshakuwa makocha. Tumwache kocha afanye kazi yake, yeye ndio mtaalamu na mpira, na yeye ndio anaojua anaofundisha kwenye mazoezi, na yeye ndio anaojua kwamba leo mchezaji gani ameamka vizuri, mchezaji gani hajaamka vizuri. Mimi nasema tu watu tuache kuwa makocha, tumwache kocha afanye kazi yake. Kocha yeye ndio anaojua na kocha yeye ndio amesomea utaaluma ule, wowote atakaompanga, atakaotupa matokeo ni kocha na wachezaji wake anaowapanga.
Sawa, ushindi wa mabao 6-0 katika mchezo wa FA mechi iliyopita unatoa tafsiri gani kuelekea mechi hii?
Ile ni kama mazoezi tu, tulikuwa tunafanya mazoezi kwa ajili ya mechi ya leo. Tumempiga mtu goli 6, lakini mechi ya leo ni ngumu kuliko ile, sababu hawa wote tunakutana watu tunaojua mpira. Kwa hiyo hatutegemei kwamba watu wasije kafikiri kama eti ile tumeshinda goli 6 basi tutashinda goli 6, ambacho kitu hicho hakipo. Leo sisi tunahitaji ushindi wa aina ya magoli yoyote, liwe moja iwe mbili, yani hiyo hiyo inatufaa sisi, mradi tufuzu.
Unawaambia nini sasa mashabiki wa Simba ambao bado wapo nyumbani na wanatarajia kusogea hapa na wengine ambao hawana mpango wa kusogea uwanjani leo hii?
Waje uwanjani tuje tuandikize, tushangilie timu yetu kwa vibe lote na imani ushindi utapatikana. Waje kwa wingi na tujaze uwanja.
Bwana, shukrani sana.
Asante.